Yesu. Jana wa leo nimeokoka, Yesu ni maisha yangu. Mimi hapa nilipata ile injili siku ya Alhamisi. Nilikuwa natoka kazini, kufika pale Maskrepu, ule wasikia yangu napita kule mwanao. Lakini juzi kazunguka na hii, kufika pale masaa ameenda sana, nasikia mtumishi wa Mungu akihubiri na ninamjua baba yangu. Wakati niko Likoni nilikuwa nikihudhuria kanisa lake, ingawaje Likoni nilikaa tu kwa miezi 3 nikatoka nikaja Ukunda. Sasa niliposikia linatajwa hilo jina la kanisa, alafu kasikia Wasike, nikavuka barabara nikataka kujua ni Wasike yupi. Hilo jina kama ni mwingine. Niliposonga sauti ikasema ni yeye. Nashukuru Bwana alinipa nafasi, tukakaa pale mpaka injili ikaisha, na nikamwomba Mungu anipe nafasi ya kufika siku zote. Nashukuru Mungu alisikia maombi yangu na nikaendelea. Zaidi ya yote namshukuru Bwana kwa sababu amenipigania. Amenipigania na amenishindania. Milima iko, kupanda na kushuka ni lazima. Lakini ukiwa na mtu ambaye atakupa neno na kukufundisha na ushike neno, utashinda. Nilipomwona mtumishi Bwana haja naye sana, lakini kila kipanga niende Likoni, mpango inafeli. Sikujua ni nini. Nikamwambia juzi, mimi nilikuwa napanga kuja na kila kipanga na feli. Lakini naona safari hii ile nilikuwa nalo tukiongea. Hebu Jumamosi kitoka mapema saa 7 nitafika hapo. Kafeli hivyo hapo jana pia naye kafeli. Sasa hii ya tikiti imefeli. Hii ya Jumamosi toka mapema nayo imefeli. Nikamwambia jana, wacha kesho tuone kama itafeli. Nashukuru Mungu haijafeli. Kwa mbarikiwe huku nakaa kule Mwakamba ama Mwaroni, wanaojua Mwaroni. Lakini haja yangu sana kuu kwa nione na baba, naona leo itawezekana. Barikiwe.
Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi si mgeni na sijakuwa nje kwa muda, ila tu nimesimama hapa kuomba nafasi ama kuaga kwamba Sunday sitakuwa na nyinyi. Baba, nitaenda Likoni na nitaenda na Pastor Samuel. Nimealikwa huko kutoka mwaka wa 2020, nikawa naambia nitakuja, nitakuja. Sasa nikaona hizo ahadi zimekuwa nyingi, ikabidi tunasema Sunday acha niende tu, nisije nikachukuliwa kuwa mwongo. Sasa nilikuwa naomba tu salamu zenu, nitakapofika Likoni niwaambie watu wa Mungu. Amina, mbarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nami nashukuru Mungu ni mzima, amenipigania, ameniwezesha. Na kila niingiapo nikitoka naona Mungu akiwa pamoja nami. Amenisaidia hata kwa ajili ya mkutano. Pata nafasi ni vile wanapata kidogo, lakini nashukuru Mungu. Uzuri wale mabosi pale kazini hawako. Kwa hiyo tunapata na wale wenzangu pale na napata nafasi tunaongea na nenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na niko mahali hapa kwa ajili ya shukurani tu kwa wale ambao wanamjua ndugu yangu Enoch. Alikuwa na hali nyingine ngumu, maana alikuja huku mwezi wa kwanza, alikaa kama wiki moja tu hivi na akaanza kuumwa, na ilikuwa hali ngumu kutoka ile wiki ambayo wiki iliyopita alikuwa hali ngumu sana. Ni Mungu tu ambaye amemsimamisha, manake alikuwa anasumbuliwa na tumbo yake, koo pia ilikuwa inamsumbua, kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Ilipofika juzi alikuwa hawezi hata kutembea, hata kuchukua kiti alikuwa hawezi, kuchukua hata chupa ya maji pale chini alikuwa hawezi. So yuko kwa anti kule karibu na Lamu. So alikuwa anampigia simu namuuliza unaendeleaje, venye anaongea mara kusikia amezidiwa, amerudiwa tena mpaka analia. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na mzigo mzito sana, nikienda kazini nilikuwa nalia, nikikuja hapa mara nyingine nasema kwamba niko ama siko. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na mzigo mzito sana, manake hali yenye alikuwa anapitia na ule ujumbe ulikuwa umetoka kwa ajili yake. Ni Mungu tu peke yake amemsimamisha, manake hakika maisha yake ni kama ilikuwa imefika mwisho kulingana na vile siku zilikuwa zinatoka. Lakini tunashukuru Mungu, jana alifunguka. Niliongea naye jana usiku saa 4, anaendelea vizuri. Hivi asubuhi pia nimeongea naye akiwa amefunguka, na sio mbali atakuja na tutakuwa pamoja. Kwa hivyo ni hayo, na Bwana awabariki.
Asifiwe Yesu. Asifiwe kanisa. Nami nasimama hapa kumshukuru Mungu kwa kuwa ameniwezesha siku ya leo nitakuwa pamoja nanyi.
Shetani yuko mbioni. Shetani yuko mbioni. Apostoli akihubiri alikuwa anasema ya kwamba unasema wewe unapigwa vita. Bwana Yesu asifiwe. Je, umewahi jiuliza unapigwa vita kwa nini? Hiyo swali ni ngumu. Nimeketi pale nafikiria, nimekaa tu hivi. Siwezi blink na mwangalia tu. Sasa na blink, namwangalia. Unapigwa vita. Je, umewahi jiuliza kwa nini unapigwa vita? Bwana Yesu asifiwe. Ashukuriwe Mungu kwa sababu ametutoa katika jela. Nitaita jela kama mzazi ama katika kifungo. Bwana Yesu asifiwe. Sifa na utukufu apewe Mungu. Kuwa hapa mchana wa leo haijawa kawaida ama si rahisi kwa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Imemgharimu Mungu, imegharimu mkono wa Mungu. Kusema tu ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Nimelazwa na Navin, alikuwa na kuendesha na kutapika. Yeye ni mtu mwenye anajua kuenda choo, lakini nikapigiwa simu saa 9, nikaambiwa njoo angalia mtoto ametapika na saa hii anajiendea. Bwana Yesu asifiwe. Nikifika ameenda choo inanuka vibaya na anatapika. Nikachukua mtoto nikapeleka hospitali, akapata matibabu na kule akazuiliwa kabisa. Tukaenda Palm akapewa dawa, then akarudi tena usiku nikampeleka, akawa amezidiwa, akashikwa Diani Beach Hospital akalazwa. So pale for 3 days tukatoka. Bwana Yesu asifiwe. Tukitumia dozi hata haijaisha ya kuendesha na kutapika tena, mtoto ameshikwa na ugonjwa wanasema wao wenyewe uchunguzi inaitwa bronchitis. Anahema. Tena nimemtoa shule saa 9 na amekuwa vizuri asubuhi akienda shule, lakini nikamtoa shule saa 9, nampea chai na skonzi, mtoto anahema juu na macho ameyatoa. Nikasema acha nimpeleke pia akaangaliwe. Nikapitika kwa mtumishi, nikaweka hawa watoto wengine, nikamwambia basi Mama Dori utaangalia hawa, acha nipeleke huyu kwa kama sitaenda saa hii huenda akanipeleka usiku. Bwana Yesu asifiwe. Tena nikaenda nikarudi na tukaingia kwa goti, nikamwambia Mungu, kwani hii ni nini? Nikamwambia Mungu, mimi niko kwa giza sielewi. Unafika wakati unaimba na unakosa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Nikabaki nikishukuru Mungu, kwambia nakushukuru Mungu kwa ajili ya uzima. Na pia nakushukuru kwa sababu ya hao watoto. Wewe ndio umenipa. Kitu imebaki Mungu, naomba ukawapiganie. Watetee. Unitoe Bwana katika hii kifungo ya kuhangaika kila wakati. Kumbe naomba hivyo. Shetani wako mahali anakuchekelea. Usiku saa 6 tena mtoto amepandisha, haiwezekani. Nikampigia shemegi yangu akaleta tuktuk, tukampeleka Diani. Akashikwa tena akalazwa. Nikapigia simu dadangu Mama Jona nikamwambia, we, nafika wakati mimi hapa siombi. So tuko katika hii maombi ya mwezi wa pili. Naambia shetani, umepanga kwamba kozi nilikuwa nikianza nilimwambia Mungu naomba nisikose hata siku hii moja nikaone utukufu wako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini shetani akasababisha. Nikiwa pale nasema Mama Jona, mimi sina hata neno moja la kusema. Chakula wanaleta Palm Beach, nini Diani wanaleta chakula but wanaregesha. Kwa mtoto hali mimi pia niko kwa maombi. Inakuja inarudi. Mpaka nikaletewa mkubwa kaulizwa, mbona we hauli? Kama wewe unauguza mgonjwa na hauli itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nimemwamini Mungu, naambia Mungu nitetee kwa haya. Niko katika maombi. Shetani unaona, lakini wewe uko chini ya miguu yetu. Sisi tuko na mamlaka ya kukuweka chini na kukuangamiza. Mungu wangu nitetee. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hali ikawa ngumu, ikawa ngumu, ikawa ngumu. Mtoto akawa halali. Nataka kuambia kwamba kuna Mungu anayeishi. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto halali, wewe mzazi anafanyiwa nebulization. Baada ya 1 hour anafanyiwa nebulization. Na unajua ile kunebulizwa ni pesa. Wale wanaweka charges ni pesa. Naambia Mungu, kwani hii itaisha lini? Nashika navi ni mbona pumzi. Mungu si umregeshe pumzi zake za kawaida.
Kawaida. Unashika mtoto unaangalia mpaka unasikia unalia. Ushaishika mtoto unaangalia mpaka unalia. Naambia Mungu simregeshe nami pumzi za kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Si umpee mtoto usingizi hata alale na mimi nifunge hata jicho. Huwezi funga hata jicho. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema. Gesha shukrani kwa kanisa. Ninataka kusema tu mlichelewa kukuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ile siku mlikanyaga, Navini alilala. Salome ako wapi? Niliambia Salome Navini amelala. Navini hakukula hata sapa. Mama, venye mlitoka pale si mlimwacha amelala? Alilala. Nikamsha mtoto akule sapa, hakukula. Alishindwa, alilala mpaka saa 2 asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Nikamshukuru Mungu na asubuhi yake tukadischargiwa. Nashukuru Mungu anaendelea vizuri. Tumepokea uponyaji. Lakini nataka kumwambia shetani kwamba sikia wewe shetani. Usikie sana. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba wewe huna nguvu na mamlaka. Yesu alitupea nguvu na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Sisi za kumwangamiza yeye. Na kitu ya ajabu ya kweli ni kwamba ako mbioni. Anaweza kushika na kutingisha. Na sababu ya kusema ya kwamba nashukuru Mungu kwa sababu mchana wa leo nimebaki nikiwa mwokovu. Nimewahi pigiwa mpaka nikiwa hospitali na marafiki niletewe maji. Maji. Nikaambiwa hiyo maji ukimuosha tu anakuwa sawa. Lakini nikawaambia hata saa hii niko kwa maombi. Namtumainia yule Mungu. Hivyo ndio nilisema namtumainia yule Mungu mwenye ananifanya mimi, ananipea nguvu kila asubuhi naingia katika maombi. Yeye ni zaidi ya maji ataniponyea mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hiyo siku Sunday mkakuja. Na hamkukuja na maji, lakini nashukuru mtoto alipata usingizi. Kwa yale maombi mtoto akalala. At least na mimi nikalala, tukaamka asubuhi. Yesu asifiwe. Haikuwa kawaida, nilikuwa nimelazwa karibu na Msomali. Niwaambie kwamba Mungu wetu anaishi. Msomali mwenye anaenda msikitini alisema unacheza na ile maombi. Niambia Mama Jona. Msomali anasema ile maombi ya jana. Ile maombi ya jana. Unacheza na ile maombi ya jana. Imefanya mtoto amelala. Kwa hivyo huyu Mungu wetu, watu wanajua kuna Mungu hata kama wanaabudu mambo mengine, lakini wanajua kuna Mungu anayeishi. Mchana leo nimesimama nikisisitiza hapo nikupea moyo tu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anaweza kushika akakutingisha vizuri, akakutandika, akakuangusha na chini, lakini Yesu alifufuka na funguo. Aliingia kuzimu akafufuka na funguo ya mauti. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuko huru, tumewekwa huru kwa damu ya Yesu Kristo. Neno moja ni ujue ni nani unayemwabudu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Nani unayemwabudu? Kwa sababu unaposhikwa mtu akikuona, maana yule jirani alinipigia ni aniletee maji, alienda kanisa nyingine, alijua mtoto amelazwa hivi, akaniambia peleka mtoto Msambweni, nikasema ni sawa. Ngashikwa na usiku, mtoto kampeleka huko, akamwambia shemeji twende Msambweni, akasema a twende tu hospitali ya karibu, cause hiyo hali yenye ako nayo si ya kupeleka mtoto mbali. Bwana Yesu asifiwe. Na bado ukimwambia mtoto hajasikia vizuri, hata halali hata hakuli, akaniambia nakuletea maji. Niko nayo maji, nituliza mtoto wangu, nakuletea maji. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ako mbioni kutafuta tena sana, na ni hapa tu, kwa sababu kama ningekuwa vile thinki nimekaa siku 3 sijalala na eti niko kwa maombi, si ningekubali maji. Na hiyo si kuanguka, umeanguka. So tumtumainie Mungu mchana, usiku, asubuhi unapolala, hata ushutuliwe kwa usingizi. Wewe na sitawahi ogopa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umenisimamisha hata leo na mtoto ako hai, sitawahi ogopa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki.
Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Mchana huu wa leo mimi niko hapa kushuhudia wema na ukuu wake Yesu ambaye ametendea juu ya maisha yangu. Nashuhudia makuu ambaye ametenda juu ya mtoto Stacy. Stacy ako wapi? Tafadhali songa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimemuita ili mpate kumtazama wale ambao walimtazama last month na miezi ambayo imepita.
Na sasa wamtazame jinsi alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtoto amebadilika, hajabadilika?
Kuna tofauti.
Kuna utofauti. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuwa mwema na mwaminifu juu ya mtoto huyu. Safari yake ya maisha haijakuwa rahisi. Katika pilika pilika za masomo haijakuwa rahisi. Alikuwa kwa mikono ya shangazi kutoka mahali pale, haikuwa rahisi. Kilio cha moyo wake alitamani kukaa na mama, Mungu akasikia, akakuja kwa mikono yangu. Kukaa naye kufika hapa nilipo haijakuwa rahisi wapendwa. Iligharimu mkono wa Bwana na maombi ya kanisa hii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninasema hivi kutoka ndani ya moyo, Mungu anatenda. Mungu ni daktari na yeye ni mwaminifu, anasikia maombi ya kila mja wake. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto huyu alipotoka kwa mikono ya watu wengine akija kwangu, mtoto alikuwa na udhaifu mkubwa sana. Lakini kupitia kanisa hili Mungu ameweza kunisaidia pakubwa. Alipoendelea na matibabu tukiwa Msambweni, kuna vipimo ambavyo vilienda Kinondo kupunguza hiyo historia yake ili mpate kujua Mungu ametenda wapi. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na udhaifu wa damu, akaongezwa paundi 2 licha ya kuwa walitaka paundi 4, lakini daktari wakasema paundi 2 anaweza survive nazo, maana zilitoka 4 zikaingia 7. Bwana Yesu asifiwe. Na alipopelekewa samples zake Kinondo, tulingoja for 5 days, zikatoka, nikaenda kuchukua. Bwana Yesu asifiwe. Katika hali nilikuwa pale nyumbani, mtoto hakuwa vizuri, alikuwa bado alikuwa na maumivu na hali za changes kila wakati. Lakini nikaambia tu Mungu, wewe ndio nimekuachia, maana mimi sina uwezo, sina jambo lolote ambalo naweza kutenda kwa ajili ya huyu mtoto. Nimekuachia wewe ushughulikie. Bwana Yesu asifiwe. Hakika Mungu ni wa ajabu na Mungu ananipenda. Mungu alizidi kushughulikia huyu mtoto licha ya kuwa alikuwa naona ndoto mbaya za kuandamwa na watu ambao wameshika visu, kuandamwa na nyanya mzee ambaye alikuwa anamwandama katika njia zake, lakini Mungu alikuwa mshindi juu ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Kule Kinondo tulichukua results na nikawa na wasiwasi mwingi sana. Nikapiga hiyo results kwa WhatsApp, nikatumia daktari. Daktari wake aliposoma akaniambia mtoto ako anemic, fanya juu na chini ukuje Msambweni ni kwa ajili ya kuanza hayo matibabu, tumweke kwa kliniki. Bwana Yesu asifiwe. Nikajawa na hofu nyingi sana ndani ya nyumba, najiuliza, Mungu nitafanya nini katika hii hali ya ugonjwa huo. Mtoto 3 anafaa aende shule, hata mtihani ambao walikuwa wameanza wa kufunga ili waingie kwa hii half term hakuweza kufanya mtihani. Madamu wake yuko pale ambaye ni mama yetu. Nilimpigia simu nikamwambia mtoto katika hali ambayo ako nayo hataweza kufanya mtihani. Siku ya Jumatatu, Jumanne, mtoto akawa kwa hali mbaya. Kaambia Mungu simama. Wednesday alienda akajaribu, akaniambia mama, nimefanya ule mtihani lakini nimefanya tu, but sijui nilikuwa nafanya nini, ila naomba tu huyo mwalimu wa hiyo subject anielewe. Bwana Yesu asifiwe. Thursday tulipoenda Msambweni, tulienda tukakutana na madaktari. Haikuwa rahisi, pia kulikuwa na challenges pale kufikia ule daktari, maana tulikuwa tunaambiwa daktari hayuko, yuko, faili yake ikawa imepotea, kitabu mahali penye tumeweka hakionekani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikaambia Mungu, wewe ndio umelileta mahali hapa, fanya vyote viwe vyepesi, sijui jinsi utakavyofanya, wewe viamrishe tu vikakamilike kwa uwezo wako. Bwana Yesu asifiwe. Hakika nilimuona Mungu. Tulipofika kwa daktari, waliangalia mtoto wenyewe, daktari wakashtuka, wakashangaa, wakasema huyu ndio Stacy? Tukasema ni yeye. Akasema na mbona amebadilika hivi? Kamwambia ni Mungu. Hakika waliangalia wakafungua macho wakasema what? Amegain kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Damu imeongezeka kwa njia nyingine ya speed. Bwana Yesu asifiwe. Hakika sifa zimrudie huyu Mungu. Yeye ni wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Madaktari waliniambia, mama, kazi nzuri umefanya, ambaye mnampatia nini huyu mtoto? Nikamwambia madawa ambayo mliniandikia anaendelea kumeza, na upande wa chakula pia anaendelea kumpa. Na ndani ya moyo nikasema, si mimi, ni wewe Mungu Aliye juu umetenda haya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Madaktari wakanishuhudia, wakaniambia, nikawaambia daktari aliniambia mtoto ako anemic, itakuwaje sasa ni clinic? Wakaniambia hapana, hii si anemic ile yenye iko chronic. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto anaenda kupona, mtoto anaenda kuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hayo ambaye anasikia ndani ya mwili inaenda kuisha kwa sababu ya hiyo damu ameongezewa, lakini kwa muda tu itatoweka. Bwana Yesu asifiwe. Hofu ikaondoka, nikamtumainia Bwana, nikasema kweli Mungu uko. Haleluya. Tulitoka mahali pale, kawa tunahitajika tuongezewe dawa. Dawa Msambweni si rahisi kupatikana, lakini hiyo siku dawa zote za huyo mtoto zilipatikana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kamrudishia Mungu shukurani, sifa zimrudie Mwenyezi Mungu, maana amenitetea, amenipigania, amenitia nguvu, amenipa ujasiri na kunifanya hodari na kunifanya shujaa siku ya leo kusimama na kushuhudia wema wake, na imani ya kwamba hata yule ambaye ana madhaifu ya magonjwa Mungu anaenda kuondoa. Haijalishi ripoti gani daktari amesema kuhusu maisha yako, Mungu anaenda kuondoa. Bwana Yesu asifiwe. Magonjwa yote yaliyo ndani ya maisha yako, si kansa, wamesema ni nini, Mungu anaenda kuondoa kwa uwezo wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka nirudishie shukurani kanisa, maombi yenu yamefanya kazi. Mungu amezidi kuinua huyu mtoto, na nina imani ya kwamba anaenda kumweka viwango vingine. Apostol alipomuita mahali pale, alikuwa anatetemeka. Nikitoka naye nje, ananiambia mama, nilikuwa nasikia kama ambaye siwezi kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Maana sijui nitaanzia wapi, lakini Mungu alitaka kumuita mahali pale, kumweka hapa ili kufanya jambo ndani ya mwili wake na maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Nina imani ya kwamba Mungu anamuita ni kwa ajili ya kazi yake. Jinsi anavyohangaika na hali hii, Mungu anaenda kumweka viwango vingine. Na ninamwambia kila wakati yeye ni mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo ajiweke tayari kwa ajili ya kazi ya Bwana. Haleluya. Ni mapito tu yanapita, lakini Mungu anaenda kutengeneza na kubadilisha maisha yake na kufanya ya kwamba yeye anaenda kushuhudia ukuu wake na kubadilisha historia ya maisha yake. Haleluya. Mungu wa amani awabariki sana. Mungu awatende mema, hasa baba yetu na mama yetu. Mungu awazidishie na Mungu azidi.
Asifiwe. Haleluya. Mimi sina mambo mengi tu sana. Ni wiki iliyopita tuko pamoja, nilikuwa nyumbani kidogo kusalimia, sababu nilikuwa na siku nyingi sijafika, lakini nilipopewa wiki mbili kule kazini, nikasema wiki moja at least nifike nyumbani niangalie wazazi, alafu niweze kurudi. Kwa kweli pia nikashiriki kanisa, nikaenda kanisani ile ilikuwa nikishiriki Soul Harvest ile chini ya Pastor Gambo Chiwende. Nafikiri pastor pia anamjua, alinituma pia salamu mzee nikusalimie. Na washiriki pia kule pia wakanipatia zao salamu niwapatie. Je, mnazipokea? Siwezi jua.